Mtazamaji wa Big Boss TV, niko Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Niko na dada yetu hapa Fatuma ambaye ametokea mkoani Tanga kule katika wilaya ya Handeni. Kilichomleta jijini Dar es Salaam ni matibabu ya saratani ya titi. Hapa alipo unavyomuona, basi yeye ana titi ama ana ziwa moja na moja lingine limelika kutokana na ugonjwa huo. Nikualike tu kumsikiliza katika simulizi yake ambayo inasikitisha sana. Karibu sana.
Naitwa Fatuma Sefu Ali kutoka Handeni Tanga. Ilianza mwezi wa 8 mwaka jana. Sikuwa nahisi chochote, sema tu mida ya usiku nilikuwa naongea na simu, nikawa nashika maziwa yangu, nikaona kuna utofauti kati ya ziwa la kulia na ziwa la kushoto. Ziwa la kulia kwa kuna uvimbe ndani lakini hauna maumivu yoyote. Asubuhi nikajiandaa nikaenda hospitali ya wilaya, wakaniambia nipige ultrasound, wakadai kwamba ni uvimbe wa kawaida, nijiandae kwa ajili ya operation ndogo. Kwa siku ya Jumatatu nikaenda hospitali nikafanyiwa operation, wakatoa uvimbe. Baada ya hapo wakaniambia nikakae ndani ya siku 7 nirudi hospitali kwa ajili ya kutolewa nyuzi. Nikakaa ndani ya siku 7 nikaenda kutolewa nyuzi. Nikaendelea vizuri, sikuwa na hisi yoyote. Mwezi wa 8, wa 9, wa 11 uvimbe ulirudi tena na maumivu makali. Nikarudi hospitali ya wilaya, nikaeleza madaktari, wakaniambia kwamba siku ambayo wamenifanyia operation walimechinja sana kutoa uvimbe. Kwa hiyo walishona nje ya ziwa na ndani ya ziwa. Kwa hiyo jeraha la nje lilikuwa limepona, lakini la ndani lilikuwa bado, ndio maana nikawa naona kuna ugumu ndani ya ziwa na maumivu makali. Baada ya hapo wakanishauri kwamba niwe natumia antibiotic na dawa za maumivu. Ikiwa nahisi maumivu makali na kunywa dawa na kunywa antibiotic, hiyo hali itaondoka baada ya muda. Lakini cha kushangaza, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 uvimbe ulizidi kuongezeka na ziwa likaanza kuharibika kwenye sehemu za chuchu kama mtu ambaye kaungua na moto. Nikarudi hospitali, wakanipa transfer nije Muhimbili. Nilifika Muhimbili baada ya vipimo ndio nikatambulika kuwa na saratani ya titi. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza tarehe 17 za mwaka huu. Madaktari wakanishauri kwamba nichukuliwe kinyama kingine ili wajue kwamba saratani yangu imefikia stage ngapi na natibiwa vipi. Nikachukuliwa kinyama, wakaniambia kakae ndani ya siku 14 nirudi kufuatia majibu. Baada ya kurudi kufuatia majibu, madaktari wakanieleza kwamba kinyama kimeshindwa kutoa majibu, atakiwa nichukuliwe kinyama kingine tena. Wakanichukua kinyama kingine, wakaniambia nikae siku 14. Baada ya kurudi wakaniambia kinyama kimeshindwa kutoa majibu tena. Kwa madaktari wakanishauri kwamba wanifanyie operation alafu ndo watachukua kinyama kwenda kufanyia tena vipimo, lakini atakiwa 800,000 ndo nifanyie operation. Wakati huo sikupata hiyo hela ya matibabu ambayo ni kiasi cha 800,000. Nikarudi nyumbani, nikaelekezwa kwamba kuna tiba asili ambayo inapatikana Dodoma. Nikaenda Dodoma, nikapewa tiba asili, nikatumia ndani ya wiki moja, lakini hazijasaidia. Nikarudi tena nyumbani ambao ni Handeni, nikakaa, ilikuwa ni mwezi wa 3 na wa 4. Ndo nikampata mfadhili ambaye ni Mheshimiwa Albert Msando, akaniambia kwamba niende Arusha akanisaidie matibabu. Arusha kuna hospitali ya St. Elizabeth, wakanilaza pale ndani ya siku 7, wakataka kunifanyia operation, lakini kwa wakati huo saratani ilikuwa imetembea sana mpaka maeneo ya kwenye mbavu, uvimbe ulikuwa ni mkubwa. Kwa madaktari wakashauri kwamba hawezi wakanifanyia operation kwa pale, wakanipa transfer nije tu Ocean Road moja kwa moja, ambao ndio hospitali ya matibabu ya saratani. Kufika Ocean Road wakaniambia pale wanatibu kansa lakini hawana vipimo vya kansa. Kwa hiyo ikiwa nirudi tena Muhimbili kwa ajili ya vipimo wajue kansa yangu imesambaa kiasi gani na inatibiwa vipi. Kwa hiyo nikarudi tena Muhimbili kwa ajili ya kufanya vipimo. Baada ya vipimo kutoka Muhimbili kuwa na saratani, nikarudi Ocean Road nikaanza matibabu ya chemotherapy. Nilikuwa matibabu ya chemotherapy 8, ambazo hizo kemo kila baada ya wiki 3 nawekewa chemotherapy moja. Gharama zake zinatofautiana. Mara kwanza nilikuwa nalipa kila chemotherapy moja ni 120,000, lakini saa hizi kila kemo moja nalipa 270,000. Sina uwezo, na ndio maana mara kwanza nilimpata mfadhili ambaye ni Albert Msando, lakini gharama ni kubwa kwa mpaka sasa na yeye Msaada wake umeishia hapo, ndio maana nahitaji msaada wa watu waweze kunisaidia. Naomba tu waweze kunisaidia niweze kuendelea na matibabu yangu ili niweze kupata kupona. Mpaka hatua iliyofikia, namshukuru sana Mheshimiwa Albert Msando kwa msaada wake, na pia aendelee kunitafutia wadhamini wengine waweze kunisaidia kwa sababu tatizo langu bado halijakwisha. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Albert Msando kwa msaada wake. Kama si yeye sijui kingetokea nini kwangu. Nawaomba Watanzania wenzangu, mwenye chochote anisaidie. Hapa nilipo unaponiona nina ziwa moja na sijafanyiwa operation, sijafanyiwa chochote, kwamba tu limeisha kwa ajili ya kupata matibabu kwa wakati. Sikupata matibabu kwa wakati, ndio maana ziwa limeisha. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu, mguswe na tatizo langu, mnisaidie. Mwenye chochote aweze kunisaidia ili niweze kupata nafuu katika tatizo langu.
Mtazamaji, kama ulivyomsikiliza dada yetu Fatuma, simulizi yake ya ugonjwa wa saratani ya titi. Amesimulia jinsi gani ilivyoanza mpaka kufikia hapa ilivyo. Lakini pia shukrani zake za dhati ni kwa Albert Msando. Huyu ni mwanasheria ambaye kwa tangu muda mrefu kidogo ameweza kuwa naye sambamba katika matibabu kule jijini Arusha na pia jijini Dar es Salaam. Lakini pia Albert Msando si kwamba ana pesa nyingi sana za kuweza kumsaidia huyu dada, ila tu ni moyo tu ambao ulimgusa kuweza kumsaidia. Na si kwamba sisi Watanzania wengine hatuwezi kumsaidia. Tunafanya matumizi katika mambo mbalimbali na makubwa ambayo mengine inawezekana sio ya msingi sana kuliko tatizo la huyu dada. Hivyo basi tuweze kumsaidia Albert Msando katika matibabu ya huyu dada ili aweze kukamilisha tiba yake katika hospitali ya Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam. Kwa yeyote yule mwenye nacho anaweza basi kuwasiliana naye moja kwa moja yeye mwenyewe Fatuma kwa namba yake ya simu ambayo inapita hapo, ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Unaweza kumpigia ukaongea naye. Kama utahitaji kuweza kuonana naye, basi moja kwa moja utaweza kufika hapa Tegeta kwa Ndevu na utaona hali halisi jinsi gani huyu dada maisha yake anavyoishi na jeraha lake la ugonjwa wa saratani ya titi. Asanteni sana.